Paula amekumbukwa na baba yake Valentine's Day. Imekuwa ni kitu cha ajabu na cha kushangaza kweli kweli, kwani hakuna mtu aliyedhania kama Paula na baba yake kungekuwa na uwezekano wa kuona posti wakiwa pamoja ama picha wakiwa pamoja kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Maana kuna kipindi baba wa Paula P Funk Majani alimrushia sana lawama Kajala kutokana na malezi ambayo anampatia mtoto wake. Amekuwa ni mtoto wa mitandao sana mpaka alifikia kipindi yani baba mpaka akawa anajionea aibu kwa vitu ambavyo vinaendelea kati ya Kajala pamoja na Paula, hasa kipindi kile ambacho Paula alikuwa anamdate Rayvanny, lakini Harmonize alikuwa anamdate Kajala. Ni kipindi ambacho P Funk Majani hakuwa anawazungumzia vizuri. Kuna kipindi alikuwa anasema kabisa kwamba Kajala yani kwa kweli mpaka alikuwa anajuta sometimes kwenye kuzaa naye. Kwa hiyo hata Paula pia kuna kipindi alikuwa anasema kwamba yani kama alikuwa anajuta pia kuwa na baba kama yeye, kuna kipindi alimtenga kabisa akamkana na kumwambia kwamba mimi sina baba kama wewe. Kwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Sasa Liwe aliomba na msamaha hapo kati ama ni vipi, lakini kitu ambacho kimeonekana kwa baba na mtoto kimeshangaza wengi, kimefurahisha wengi kweli kweli. Sasa kuna mawili, huenda alienda moja kwa moja pia kumuona mjukuu, kwa sababu tetesi za hivi karibuni zinaashiria kwamba ama zinasema kwamba Paula amejifungua. Vile vile ambavyo Kajala aliandika kwamba sexy bibi, kwamba Paula kamuweza bana kuwa bibi kwa kipindi hiki wakati umri ulikuwa bado, wengi sana wanaona kwamba ni kweli, na hiyo pia imethibitika. Yes, imethibitika kipindi hiki hapa kwenye hii video ambayo inamuonyesha Paula na babake. Ukijaribu kutazama hata face ya Paula, watu wanasema hii ni sura ya uzazi. Nyie, kuna watu wanajua hadi sura za uzazi. Yaani mtu ukitoka leba kujifungua ukiwa unalea, kuna watu wanafahamu, kiachana tu na mimba. Kipindi cha mimba kweli kabisa watu walikuwa wanaona Paula kweli amenenepa na kadhalika, lakini sasa hivi watu wanasema huyu Paula ameshusha. Kwa ina maana babake licha ya kumpelekea zawadi ya Valentine kwamba alienda pia kumuona mtoto wa Paula ama ni kitu gani? Mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini hii ingekuwa tumeikuta tu kwenye peji nyingine huko hapo ungesema kwamba pengine sio ya kipindi hiki ama pengine imekuwaje, lakini Paula mwenyewe siku ya jana ameweza kuishia kwenye Insta story yake kule Instagram, na kuanzia hapo ndo ikaanza kusambaa. Imesambaa kweli kweli, watu wanaijadili kwa namna moja ama nyingine. Wapo waliofurahishwa nayo, lakini wapo waliomsema P Funk na kumwambia hey, umejirudi tena. Sababu pia siku za hivi karibuni pia nilikusogezea ile story ambayo P Funk baba wa Paula alimchokoza Kajala pale Kajala alivyoshiriki ile challenge ya kuwasupport wale wenye kansa, kwa maana kwamba alikata nywele. P Funk Majani kuna kitu alikizungumza pale, alicomment kwenye post ya Kajala ama kwa Lamata pale kuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine naye pia ameona, akamfananisha ama akamtania kwamba anafanana na mchekeshaji fulani, jambo ambalo liliibua mambo mazito kweli. Akasema kwa hiyo mshaanza kupatana. Wengine wakasema kweli kabisa wazazi huwa hawatengani ama huwa hawachani. Yani mambo kama hayo huwa yanatokea. Kwa kuanzia pale kuna wengine walifikiria kwamba huenda hawa watu tayari wamesharudisha mahusiano yao kama baba wa mtoto na mama wa mtoto katika kumlea mtoto. Sasa tunasema mtoto mwenyewe ni Paula, mbona kashakuwa mtu mzima? Kwa pengine hapa ni ule mwendelezo wa kwamba tayari wameshaweka tofauti zao pembeni, sasa hivi wapo tu ni kama mtu na mzazi mwenza. Sasa watu wanajiuliza hapa alipoenda P Funk Majani kwa Marioo ama kwa Kajala? Ndio swali ambalo wanajiuliza, kwa sababu hapa inaonekana kabisa kwamba Paula yeye ndo alikuwa nyumbani kwake jinsi alivyo. Unaona, na kama ni mzazi minsi atakuwa nyumbani kwa mama yake, kwa maana kwa Kajala. Amevaa dila lake, lakini ukimwona uso kama umevimba vimba na ukimwona ule muonekano wake wa unene ama tumbo halipo tena, kwa maana kwamba tayari ameshashusha ule mzigo. Kwa hiyo hapa inaonekana hiyo video akiwa ameshika ua ambalo amekabidhiwa na babake, na babake pia anajaribu kumkabidhi zawadi nyingine ambayo inaonekana hapo. Paula anafurahi, anakumbatiana na baba yake. Kwa hiyo ni wamefurahi kwa namna hiyo. Unaona, watu wengi sana wamecomment, wanasema mbona ajidai kuwakataa na kuwazira, kwamba yani mbona kipindi kile alikuwa amewakataa na kuwazira, sasa hivi inakuwaje anakuja. Lakini mwingine akasema kama umependa baba kumpa mwanae zaidi zawadi, like hapa tafadhali. Kwa hiyo hata yeye pia amekipenda kile ambacho kinaonekana. Lakini mwingine akacomment akasema ila alivyokaa kama kashajifungua. Yani the way tunavyomuona Paula muonekano wake ni kama tayari ameshajifungua. Wengine wanasema kwamba tayari ameshashusha kile ambacho kilikuwa kama kinampa mzigo. Lakini mwingine hapa amecomment akasema baba mwenyewe moyo safi mno. Mwingine akacomment akasema kaja kuangalia mjukuu wake kwani kuna ubaya? Yani yeye baba wa Paula kuja nyumbani kwa Kajala ama kwenda kumuona Paula, kumuona mjukuu wake ambaye sasa ndo mtoto wa Paula, Kwani kuna ubaya gani? Mwingine akasema kwamba hongera Paula kwa kujifungua. Yani anampongeza Paula kwamba hongera kwa kujifungua. Lakini mwingine akacomment akasema sura mbona kama ya uzazi hii. Yaani ukimwangalia Paula hawamuelewelewi, unaona kama hii sura kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni ya uzazi tu. Hii sura itakuwa tu kama hivyo kuna namna. Lakini mwingine alicomment akasema ka Paula ni karembo sana, alafu kuna ile manzi ya Kimara Bonyoko inataka kujifananisha na Paula. Lakini mwingine akacomment akasema Majani amemfuata akiwa wapi? Kwa Marioo au? Anauliza baba Paula amemfuata Kajala. I mean, amemfuata Paula hapo nyumbani ni kwa Marioo au vipi? Lakini kuna wale wengine ambao ameandika hapa nimependa maana wahuni nao wanazeeka. Lakini mwingine alicomment hapa akaandika well done, we can say father know a doctor of him. Yaani kwamba mtoto anamjua, baba anamjua mtoto wake. Lakini mwingine akasema wow amazing. Mwingine akasema P mzungu haishi mnavyotaka. Yaani unamuona kwamba P Funk Majani ni ana asili ile ya kizungu, sio kama bongo, maana hapo yani angekata kabisa kwenda kule. Lakini wengine wanasema kwamba ndugu wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana basi beba kapu ukavune. Lakini mwingine alicomment akasema umekuwa sasa Paula, umejua na kutuambia thamani ya baba mzazi baada ya kuishi na mwanaume. Baba ni baba, usimdharau. Ugomvi wa baba na mama achana nao. Unaona, kwa watu wanamwambia kwamba Paula kakua, pengine Kajala ndo haelewani vizuri na baba mtoto na baba wa mtoto wake ama mzazi mwenzie ambaye ni P Funk Majani. Ila sasa anajaribu kumwambia kwamba bora umekuwa, kwa sababu wewe kama mtoto hautaki kuingilia ugomvi wa wazazi. Kwa kama wao hawaelewani ni uachane nao tu. Nakumbuka kuna kipindi pia Paula alimkasirikiaga mama yake kutokana na alivyokuwa na mahusiano na Harmonize. Watu wakamwambia Paula wewe mzazi hakosei, lakini baadaye Paula akawa sawa na mama yake. Kwa vitu kama hivyo vinatokea. Lakini mwingine akasema Kajala usijefanya ujinga wa kurudi kwa Konde. Huyu jamaa huwa anamchukia kinoma. Anahisi kama unadhalilishwa wewe na mwanawe, ndio maana humsusa mtoto. Kwa hiyo kipindi kile ni kweli, kipindi kile ambacho Kajala alikuwa na Harmonize ndicho ambacho baba Paula alikuwa anafunguka sana kuona kwamba yani kama hana malezi mazuri huyu Kajala. Yaani kumuona kwamba kama kuna namna fulani hivi hayuko vizuri, unaona. Lakini ndo hivyo bana, hiki ni kitu ambacho kimetokea. Paula amefurahishwa na hiki kitu ambacho baba yake amekifanya, yani kwenda pale kumpelekea zawadi za Valentine. Na watu wanasema kwamba huu muonekano ama sura ya Paula hapa anavyoonekana ni sura ya uzazi. Paula anaonekana kama kashajifungua. Sijui ukimtazama Paula hapa unamuonaje? Sababu Paula tuliyemzoea hayupo hivi, hata kama akitoka kuamka bado anakuwaga na ubeauty wake. Lakini hapo ni kama kidogo namuona yani ni tofauti na vile ambavyo tumekuwa tukimuona kwa siku za hivi nyuma. Tumekuwa tukimuona yani vile ambavyo anakuwa amenenepa sana, tumbo naliona kabisa ili hapa. Lakini hapo ni kuna namna fulani hivi, afu amevaa dila, yupo kinyumbani nyumbani. Yani inamaanisha kwamba ananyonyesha. Unajua kunyonyesha vile upaswi kuvaa nguo zinakubana bana nini, kwa sababu muda wote unatakiwa utoe nono kwa ajili ya mtoto. Wewe unamuonaje Paula? Lakini jambo hili wewe umelichukuliaje la baba wa Paula, licha ya kwamba hapo kati kulikuwa na sintofahamu, maneno mengi sana kusema kwamba P Funk Majani hayuko sawa na Paula pamoja na mama yake, napo ni kwa sababu ya maisha ambayo anayaishi, alafu yeye ni mtu na heshima zake, anaona kama da kuna namna fulani hivi na anatakiwa ni waache kwanza. Lakini sasa hivi Paula ametulia na Marioo. Kwa hiyo pengine hata P Funk anamkubali sana Marioo. Ndio maana sasa hivi ameamua kujirudi na kadhalika. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media na